Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Amma ba'd, يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. وقال سيد المرسلين لأبي ذر نصيحة له: يا أبا ذر كن على عمرك أشح منك على درهمك ودينارك. Baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, qudwa yetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuna furaha tena kuonana sehemu kama hii wakati kama huu, kukumbushana mawili matatu, hasa pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutuongoza na sisi inshallah. Katika maudhui yetu ya leo inshallah tutazungumzia kuhusu ightinamu fursati al-umri. Vipi unaweza kughanimu ama kuighanimu fursa katika umri ulionao? Kwa nini tuzungumzie kupatiliza fursa katika umri? Lazima tuzungumzie kupatiliza fursa katika umri kwa sababu anta, wewe mwenyewe, umrun ni umri, yaani kuanzia pale ulipozaliwa mpaka ulipofikia sasa hivi ni umri. Swali linakuja katika umri wako wewe, umeutumia vipi umri wako? Pili, lazima tuzungumzie umri kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na nyakati mbalimbali, na nyakati ni katika umri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuapa wal asri innal insana lafi khusr, ni wakati. Wal layli ni wakati. Wadhuha ni wakati. Wal fajri ni wakati. Kwa hiyo kutaka kujua kwamba wakati ni kitu muhimu sana katika maisha yako, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa wakati. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa wakati? Kwa sababu ni kitu ambacho ni adhimu sana. Na mimi na wewe, sisi wanadamu tunavyoishi, kuna vitu viwili ambavyo tunavithamini sana, lakini kimoja tunakithamini zaidi kuliko chingine. Kitu cha kwanza ni afya yako, siha yako, maisha yako. Kitu cha pili ni maisha yako mazuri ama kazi yako. Inafikia wakati mpaka unathamini wakati zaidi, unathamini mali zaidi kuliko wakati. Wakati huo wakati ndio uliotengeza mali. Inafikia hadi unathamini zaidi mali kuliko wakati na umri. Wakati huo umri wako na wakati wako ndio unakutengenezea mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walikulli ummatin ajal, kila umma una wakati wake maalum. Na tukija katika neno al-kullu, maana ya kullu, kullu imekuja sampuli nyingi sana, na kuna pahali kullu ikija imekusanya kila kitu, haijawacha kitu. Na kuna pahali kullu ikija imekuja kwa maana ya kullu, lakini kuna baadhi ya vitu vimeondolewa, havipo katika kullu. Sasa kullu hii walikulli ummatin, kila umma haikuacha.
Kuanzia Nabii Adam na kuanzia kuumbwa kiumbe cha kwanza mpaka ule muda ambao umekuja nyinyi ummati Muhammad. Kwa hiyo zile umma zote ambazo zilipita ajal zilikuwa na muda maalum. Hakuna ambaye aliweza kuishi akavuka ule muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea. Tukiangalia katika manabii, hakuna nabii alokaa umri mrefu kama Nabii Nuh. Lakini siku moja Nabii Nuh alikaa akaulizwa, ya abal bashar, ya Sheikh umri tawil, ewe baba wa viumbe. Na ameitwa baba viumbe kwa sababu alikuwa ni mtu mzima sana, lakini Abul Bashar hakika ni Adam. Na ewe baba wa umri mrefu, hakuna binadamu aliopewa umri mrefu kama wewe Nuh. Hivi katika maisha yako yote ulioishi, ulionaje ile maisha yako na umri wako? Atajibu jawabu fupi la kushangaza, sema huu umri wote nilioishi, yani ni kama ndani ya nyumba iliyo na milango miwili, niliingia mlango wa mbele nikatoka mlango wa nyuma. Nuh ajibu miaka yote aliokaa, asema namna nilivyokaa naona sikukaa muda mrefu, nikana kwamba nimeingia katika nyumba ambayo ina milango miwili, nikapita mlango wa mbele, kuingia ndani sikupumzika, baada ya kuingia moja kwa moja mpaka mlango wa nyuma, ndio umri wangu nilioishi. Sasa huyu ni nabii ambaye alikaa umri mrefu zaidi, na umri wake alokaa alikuwa akimtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa da'wa. Lakini hakuna kitu ambacho kinathibitisha ufupi wa maisha yako kama siku yako ya mwisho. Sasa hivi unaona kwamba wewe bado kijana, bado umri uko, bado nguvu zipo, lakini hakika ya umri kwamba ni mfupi unakuja ile siku ya mwisho. Kwa hiyo walikulli ummati, kila umma ambao ulikuja ajal ulikuwa na muda maalum ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuwekea. Fa idha jaa ajaluhum, utakapofika ule muda wao, la yastakhiruna sa'atan, hawatocheleweshwa hata lisali moja. Na hii la yastakhiruna sa'atan inakuja kwa tafsiri mbili. Wao wenyewe hawawezi kutangulia mbele kwa lisali moja, wala hawawezi kuomba ya Rabbi tuache angalau lisali moja, wala hawawezi kucheleweshewa hata lisali moja. Na imekuja kwa fi'lu talab, la yastakhiruna, kwamba inafikia wakati mtu anaona bado labda nimuombe Mwenyezi Mungu aniongezee. Mengine omba yote utapewa, lakini kuongezewa umri sahau. La yastakhiruna saata, hawatocheleweshwa lisali moja, wala yastakdimuna, wala hawataondolewa mbele ya lisali moja. Kwa hiyo ule muda ambao umewekewa maalum ndio ule ule ambao wewe utakatika muda wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na Aba Dharr, na huyu sahaba alikuwa na bahati kubwa sana, yaani akipata fursa ya kukaa na Mtume Muhammad, Mtume Muhammad hawezi kumwacha mpaka ampe nasaha. Abu Dharr wa kwanza, wa pili Salman al-Farisi. Hawa ni masahaba ambao walikuwa wakikaa na Mtume hawafarikiani na Mtume ila Mtume anawapa nasaha. Katika nasaha ambazo walipewa Abu Dharr na Mtume, ambaye ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, kun ala umrika ashahha minka ala dirhamika wa dinarika, kuwa katika umri wako wote unavyoishi, kwa sababu kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekificha katika umri wako, na kitu chenyewe ni mauti yako, Mwenyezi Mungu ameyaficha. Kwa hiyo katika huo muda ambao unaishi, kuwa mwangalifu sana na umri wako unavyoupeleka kuliko vile ambavyo unaangalia mali yako na darahim zako na dinari zako. Naam, ndio Sayyidina Umar asema Kwamba dunia hii ni siku tatu peke yake. Na kabla Sayyidina Umar alikuja mtu kwa Sayyidina Ali kuja kumshtakia matatizo yake ya maisha. Sayyidina Ali, bwana, hali yangu imekuwa ngumu sana, imekuwa maisha sasa hivi sijielewelewi. Sayyidina Ali hakumpa njia, akamwambia miskinu ibn Adam lahu fi kulli yawmin thalathu masaib, maskini mwanadamu anishtakia mashtaka mengi, lakini kuna mambo ambayo hayajui. Kila siku ya mwanadamu anapoamka salama huwa ana misiba mitatu inamwandama, lakini yeye mwenyewe la ya'tabir biwahidatin minhunna, hazingatii hata kwa msiba mmoja kati ya hii mitatu. Walau i'tabara, na lau angezingatia, lahanat alayhi almasaibu wa amru dunya, misiba yote, matatizo yote ya dunia yangelikuwa madogo sana na yangekuwa sahali sana kama angezingatia hii misiba mitatu. Akamwambia, bwana, msiba wa kwanza ambao unao mpaka unaona kwamba na matatizo wewe, falyawmu alladhi yankusu min umrika wala tubali, ni ile siku ambayo umri wako unapungua katika maisha yako, wala tubali wala hujali. Kwa lugha nyingine, alyawmu alladhi yunqisu min umrika, ni ile siku ambayo inapunguza kitu katika maisha yako wewe, wala tubali. Lakini na uhakika ya kwamba lau ingelipungua kitu katika mali yako, basi ungekuwa na hamu ya kukirejesha kile kitu. Kwa hiyo yale mashtaka ambayo wewe umeniletea, ina maana kwamba la tubali bima madha min umrika, hujali kwa ule umri wako ambao umepita mpaka unashtakia mashtaka ya kidunia. Kwa hiyo lau ungelikuwa na mali, ile mali ikapungua kiasi fulani, ungetumia njia yoyote ili kurejesha kile kilichopotea. Swali ni kwamba hiyo mali ambayo utaitafuta unaweza kuipata. Je, umri ambao umepoteza wewe unaweza kurudisha? Huwezi kurudisha, kwa sababu unaweza kupotelewa na kitu ukapata kile kitu na zaidi yake. Fashay'u yakhlufa, kitu unapata badali, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kurejesha umri wako. Kwa hiyo kuanzia asubuhi ya leo ulipoamka mpaka sasa hivi alasiri, ni kipande katika umri wako. Yale masaa ambayo yamepita umeyapoteza, unaweza kuyarudisha? Huwezi kuyarudisha. Huo ndio umri wako. Na haya masaa ambayo uko ndani yake, akamwambia na jambo la pili ni ule wakati ambao wewe uko ndani yake na ukakosa kuutumia vizuri. Na sasa hivi wewe umekuja hapa, huu muda ambao uko nao wewe umekosa kuutumia vizuri. Na kubwa zaidi kuliko haya mawili, ambalo linasikitisha zaidi, ni kwamba wakati wowote unaweza kuondoka, lakini huwezi kujua unaingia wapi, peponi ama motoni. Sasa wewe umekuja na mashtaka yako hayo ya kidunia, umekuja mashtaka haya matatu, lao ungeyazingatia, basi haya matatizo unayosema ni matatizo, wallahi alazim, yasingekuwa matatizo. Kwa nini? Kwa sababu ule umri ukiutumia vizuri, maisha yako yatakwenda kama yalivyopangwa, maisha yako yatakuwa mazuri kama unavyotaka. Kwa sababu wakati mwingine huwa tunapoteza wakati, kule kupoteza wakati tunavunja kila kitu ambacho kilikuwa kile chetu. Kuna hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ibn Adam khalaqtuka lil-ibada fala tal'ab, mimi nimekuumba lengo na shabaha ni ibada, fala tal'ab, usicheze. Wa dhamintu laka rizqaka fala tat'ab, na mimi nimechukua dhamana ya riziki yako, basi usipate taabu. Vitu viwili, la tatab, usipate taabu, la talab, usicheze. Na zote mbili zimekuja kwa sigha ya nahi kwamba mimi nimekuumba kwa ajili ya ibada, usicheze. Ina maana katika maisha yako yote unaweza kuyafanya kuwa ibada. Mwanadamu Maisha yako yote unaweza fanya kuwa kwa ibada. Tokea umeamka unakwenda harakati zako, unapumzika mpaka unarudi kulala, mpaka unaondoka duniani, unakuwa katika ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema khalaqtuka lilibada, nimekuumba kwa ajili ya ibada. Kumbe ukiangalia kuna ibada ambayo unastarehe na unafanya ibada. Kwanza unaweza kula na huku uko ndani ya ibada. Pili, unaweza kuoga na uko ndani ya ibada. Unaweza kulala na uko ndani ya ibada. Unaweza kustarehe na mke wako na uko ndani ya ibada. Kwa hiyo khalaqtuka lilibada, chochote ambacho unakifanya katika maisha yako kiwe kimo ndani ya ibada. Vipi unaweza kula ukawa uko ndani ya ibada? Kile chakula kinapokuwa mbele yako, kabla hujakula unatia nia, ya Rabbi, nala chakula hiki nipate nguvu ya kuabudu. Ile nia ulotia ukala kile chakula na ukashiba vizuri, basi unapata thawabu. Kila unachokifanya unaandika thawabu, kwa sababu nia yako ilikuwa ni ibada. Haya maji ya Rabbi na yanywa nipate nguvu ya kufanya ibada, nipate nguvu ya kutembea, nipate nguvu ya kusoma Qur'ani. Utakapokunywa ile maji na kwa ibada, unapata thawabu. Kulala pia ni ibada. Kuna usingizi wa kailula baina ya saa 3 mpaka adhuhuri, ukatia nia kwamba ya Rabbi, nalala usingizi huu ili nipate nguvu ya kuamka usiku. Ukalala upata thawabu. Usingizi wa pili, unapoingia msikitini ukachukua udhu wako ukaja ukaswali rakaa mbili za tahiyatul masjid, kisha ukalala ukanuia nawaitu al-i'tikafa, ukalala insha Allah, lala masaa 24. Ule muda umelala unaandika thawabu mpaka utakapotoka msikitini. Yaani usingizi ni maisha yako mwenyewe, inaandika thawabu. Umetoka ulikotoka, umeingia msikitini, ukachukua udhu wako vizuri, ukaswali rak'atain tahiyatul masjid, raka mbili za kuamkua msikiti, kisha ukatia nia nawaitu al-i'tikafa. Usifanye ibada yote, usisome Qur'ani, usilete dhikri, lala tu wewe. Basi inshallah lala masaa 24, ule muda umelala unaandika thawabu ndani ya ibada. Una mke wako ataka kustarehe na yeye, lengo na shabaha Mwenyezi Mungu akuondolee shahawa chafu ili uwe na kanaa, kwa sababu ni vitu ambavyo vinasumbua watu wengi hawajui. Siku moja Mtume alikuwa amekaa na maswahaba pahali, akapita mwanamke mmoja mzuri sana. Yaani nikisema mzuri namaanisha uzuri kwa maana ya uzuri, yaani sura yake ilikuwa ni nzuri, rangi yake ilikuwa ni nzuri, umbo lake ilikuwa ni nzuri. Basi baada ya kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale pale akainuka haraka kwenda nyumbani, kwenda kumaliza haja zake, kisha akarudi. Wale masahaba wakamshangaa Mtume, kwa nini baada ya kumwona yule binti ameondoka? Mtume akamwambia, nilikuwa nawafundisha unapokaa pahali ukamwona mwanamke mzuri ikakudhilibu ile shahawa yako, basi ondoka haraka, nenda zako nyumbani ukakidhi haja yako. Ukimaliza haja yako ile fikra itaondoka. Kwa hiyo kwenda nyumbani kujikidhia haja yako kwa mke wako ili Mwenyezi Mungu aweke safi akili yako na moyo wako, kumbe pia unapata thawabu. Unapotembea pia ni ibada. Umetoka nyumbani kwako unakwenda kwa ndugu yako Muislamu, lengo na shabaha, naenda kwa ndugu yangu Muislamu yuko sehemu fulani. Kila hatua unaopiga unaandikiwa thawabu, ni ibada. Kwa hiyo khalaqtuka, mimi nimekuumba ibada, kwa ajili ya ibada, fala talab, usifanye mchezo. Mchezo unatokea wapi? Ni pale ambapo kuna ile fursa ya kupata thawabu na kuingia katika ibada, ukaipoteza ile fursa yako, na ni umri wako kupotea. Tumetoa mfano wa kula, unatia nia ya kula ile, lakini unapoteza fursa. Umepata unga wa sima na omena, umepika, umekula, shiba, teuka, basi alhamdulillah, siku imeshapita, hakuna kitu umepata. Umeingia msikitini, umesikia usingizi, ukalala bila nia, hakuna kitu umepata. Kwa hiyo mchezo unaingia hapa, unafanya kitu hujui kwamba kile kitu ambacho